Mechi kali inayosubiriwa ya Kombe la Shirikisho nchini Tanzania kati ya Yanga na Azam FC ambayo inatarajiwa kupigwa Juni 2 uwanja wa New Amani Complex Zanzibar umeanza kwa mbwembe kali zaidi, haswa baada ya kuanza kutolewa kwa matamko mbalimbali kutoka kwa viongozi wa timu, makocha pamoja na wachezaji. Fainali hiyo itapigwa mnamo saa 2:15 usiku katika uwanja wa New Amani Zanzibar. Mwamuzi Ahmed Arajiga ndiye atakayesimama kama PILATO ama atakayesimama kati katika kuamua mchezo wa fainali ya Kombe la Shirikisho la CRDB Bank kati ya Azam FC na Yanga. Kwa mujibu wa taarifa ya TFF, Arajiga atasaidiwa na Frenki Komba, mwamuzi msaidizi namba 1, Mohamed Mkono, mwamuzi msaidizi namba 2, na Amina Kiando, mwamuzi wa akiba. Beki wa Yanga Ibrahim Abdullah Bacca amesema kwamba wamejiandaa vizuri kupambania ubingwa wa tatu mfululizo katika michuano ya CRDB Bank Federation Cup dhidi ya Azam FC. Tukiangazia kuhusiana na makocha, kocha wa Yanga Miguel Gamondi amesema fainali ya kesho dhidi ya Azam FC kwao hawaichukulii kama mechi ya kisasi, bali fursa ya kuirekebisha makosa waliofanya kwenye mchezo uliopita wa ligi kuu ambapo walifungwa goli 2-1. Kwa kuwa tulifungwa kwa makosa yetu, kwetu sisi ni challenge ya kusahihisha tulipokosea. Tunaingia katika kusaka ushindi na si kulipa kisasi. Gamondi amesisitiza zaidi wataingia kwa kushambulia kama kawaida, lakini watajiimarisha zaidi kisaikolojia ili kuongeza umakini katika eneo la kumalizia na kujilinda, kwa kuwa ni mechi ya maamuzi. Tutacheza kama kawaida, mchezo wa kushambulia ni mchezo unaohitaji umakini katika maeneo yote mawili, kujilinda, kushambulia na zaidi kuwa vizuri kisaikolojia, amesema Gamondi kuhusu fainali hiyo ambayo itapigwa hapo Zanzibar katika uwanja wa New Amani Complex hiyo kesho Juni 2. Kwa upande wake kocha wa Azam FC Bruno Ferri amesema wamejiandaa vizuri kupambana na Yanga katika mchezo huo, wakitambua kuwa Yanga ni miongoni mwa timu mbili bora zaidi katika msimu huu ikiwa imepoteza mechi mbili pekee. Ferri amesema wataingia bila presha na wameandaa wachezaji wao kucheza bila ya presha. Hatutaki wachezaji wawe na presha, tunataka wacheze kwa furaha na waenjoy mechi. Kwa upande sasa wa wachezaji, tambo hazikuisha, ambapo kiungo Azam FC Faisal Salum amesema wao kama wachezaji wanatambua ubora wa Yanga, hivyo wataingia dimbani kwa kuiheshimu, huku akiwataka Yanga nao waheshimu Azam FC. Tutawaheshimu sana Yanga na sisi waje kwa kutuheshimu, wakifanya makosa tutawaadhibu, ndivyo alivyotamba Faisal. Fainali hiyo ambayo inavutia wengi zaidi, hasa kwa sasa mashabiki na wengine wanaisubiria kwa hamu fainali itakayopigwa majira ya saa 2:15 usiku katika uwanja wa New Amani Zanzibar hapo Juni 2. Mimi Online TV itakuletea matokeo yote na kwa wakati wote. Fanya tu kubofya kengele, kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu.